Ni vita ya maliasili kwa maana ya Simba Sport dhidi ya Tembo FC. Mmesafiri kutoka Nzega kuitafuta jiji la Dar es Salaam, lakini mmefanikiwa kuisurubisha kwa bao 4-0. Kwanza, Tembo ulimtizama kwa jicho la aina gani kwa namna ambavyo alionyesha uchu na ushindani ndani ya dakika 90?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema tena kwa siku ya leo. Ile timu ni ndogo lakini ni nzuri. Tembo sio timu ya kubeza sana, ni ndogo lakini kama wataendelea na mikakati yao kujitengeneza ni timu nzuri sana. Sema amekutana na timu kubwa kama walimu walivyosema. Kweli sisi ni wazuri kwa level yetu, lakini level tulioingia sio ya kwetu. Kwa hiyo tunashukuru tumejifunza mengi zaidi kutoka kwenye timu iliyosizidi. Ni jambo la heri na sisi tunashukuru. Kikubwa sisi tulikuwa tunajaribu kuangalia ni namna gani timu yetu inavyoimarika. Maingizo mapya yale kwangu nimesaini good, wachezaji wazuri. Unajua mtu unaweza kumjaji kwa nia kufunga kufanya, lakini angalia anajiposition vipi kwenye mpira. Ana receive vipi? Ana receive vipi mpira? Mikimbio yake ikoje kama striker? Yukoje, anakaa vipi kwenye eneo la 18 na 12 ya adui anakaaje? Wale jamaa wako vizuri sana. Basi tu kwa sababu sisi tuna bahati mbaya kwa sasa hivi tunaendeshwa na Yanga nje. Yaani Simba inakuwa control ya Yanga ya Yanga nje.
Wanawasemea zaidi.
Yaani ndio wanasema zaidi kwamba Simba wanaijua zaidi namna gani na nini. Hilo ni tatizo hilo lingine. Lakini kwa sisi tuliokomaa, yaani tunaona ya kawaida.
Wanasema dirisha dogo halisubiri mchezaji aingie au akliki kwenye mfumo wa mwalimu. Dirisha dogo ni eneo ambalo linahitaji mchezaji atakayekuja kuingia moja kwa moja kufanya marekebisho yale ambayo yalikuwa yameonekana kwa siku za hapo nyuma. Kwa namna ambavyo umewaona umewakubali sana, lakini maneno hayapo ya wale ambao wanazungumza kwamba wamepata nafasi lakini hawajaonyesha kile ambacho walitakiwa kuonyesha licha ya kuwa walicheza na timu ndogo.
Ndio narudia tena nilivyozungumza kwamba kuna maneno yanatengenezwa nje. Hayo yanatengenezwa nje. Lakini kwa mtu anayejua mpira, kwa striker Simba wamefanikiwa. Acha magoli, lakini Simba wamefanikiwa. Muangalie mchezaji jinsi gani anavyopokea mpira, ana receive mpira vipi? Anafanya nini kwenye eneo la adui? Sawa. Kwa mfano nimesema Fred kamtengenezea nani? Miquissone goli. Unanielewa? Ndio tunaitazama hiyo mikimbio ina faida, sio lazima yeye afunge. Namna gani anaweza akatumia akili yake ndani ya eneo la 18 na 12 kuhakikisha timu yake inanufaika kupata ushindi. Si lazima yeye, lakini mikimbio yake anavyojaribu kukimbia na jinsi anavyoreceive mpira na jinsi anavyoachia mpira. Si ndio? Kamtengenezea Miquissone, ingekuwa kama ngawa jinsi angelazimisha yeye kutafuta jina, kwa sababu anajiamini, anajua kwamba hii ni kazi ambayo ni rahisi na ninajua ndio nitaifanya. Lakini kaona sina sababu ya kwenda, hesabu zangu naziacha kwa Miquissone. Tumepata goli. Ameingia mwenzake Jobo, mikimbio yake kagusa mpira mara tatu. Wa kwanza kaupiga umeenda nje, na wa pili umekwenda nje, wa tatu kaweka ndani. Sasa unataka striker aina gani namna hiyo? Kwa sisi dirisha dogo tuko vizuri. Tumefanikiwa vizuri katika dirisha dogo kabisa. Labda huko mbeleni tuangalie, lakini kwa jana, kwa assessment yangu niliyoifanya mimi, nimejiridhisha kwa 100% kwamba wale ni striker wanaofaa.
Edwin Balua pamoja na Karabaka, jicho lako limeona nini katika dakika ambazo mwalimu amewaamini kuwapa na wamezitumia ndani ya mchezo wa jana?
Michika anataka kututengenezea timu ya miaka 5 kwenda mbele ikiwa bora zaidi. Wale ni watoto wadogo. Kwa hiyo anawaandaa. Sio tegemezi katika Simba kwa sababu tunajua. Lakini anavyozidi kuandaa wanazidi kuimarika, wanazidi kujiamini. Baadaye tutapata faida, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi yani kwa kwenye maandalizi.
Yupo kwenye kuitengeneza timu.
Yaani anaitengeneza, yani kwa watoto wadogo wadogo wakina Balua, wakina Baraka, wakina nini? Wakina Baraka wale, yule aliyekuja kutoka Mbeya City nani yule?
Ndio Edwin Balua.
Yaani Balua, sawa. Yule wa Morogoro Chasambi, yani wote kwenye maandalizi ya kuandaliwa.
Chasambi.
Sio leo, Lakini baadaye tutaona faida yao, kwa sababu wa kucheza katika mikiki mikiki mwaka huu na mwaka huu tunamaliza wapo, ile hao tunawaandaa kuanzia mwakani tutapata faida yao.
Watu wana shauku au kiu yao kubwa ni kulihitaji taji la kombe hii na taji la NBC. Na namna unavyosema ni kwamba Benchika yupo kwenye maandalizi zaidi ya miaka 5 inayokuja. Msimu huu unaiona kama Simba ipo kwenye ushindani wa mbio hizo?
Ili mimi napenda niwe mkweli. Sijajua, nijua ligi yetu imekuwa ngumu sana. Mtu anapokupa paja ukatoka pembeni pointi 2 au pointi 3, kuja kukava ni kazi sana. Acha tuangalie mzunguko huu ukitapokamilika, tuone hesabu zikoje. Kwa sababu kila nikiangalia ni wapi ile gap sisi tunakwenda kuziba. Kwa sababu unamwangalia Yanga wapi anaweza kwenda kupoteza kwa sasa hivi unavyoona. Mwaka huu acha tuangalie, tukae 60 kwa 40. Tukae 60 kwa 40. Mimi swala la ubingwa kwa kweli binafsi ile sitaki nilizungumzie, ni ngumu. Sababu kila nikifanya hesabu za Yanga anakwenda kukwama wapi zizioni. Sababu namfanyia hesabu kwangu mimi peke yangu. Namfanyia hesabu mimi peke yangu kwa sababu karibu timu zote ziko kwenye control yake sasa hivi. Ukitoa Simba tu peke yake, timu zote ziko kwenye control yake. Sasa nikiangalia hilo sitaki kulizungumza. Acha tuangalie kwanza mzunguko unavyoisha, tuone tunafanyaje.
Ungo ya kwanza bado hamjakamilisha michezo minne ambayo hivi sasa ndo vituo vinavyofuatia kwa maana kukamilisha ili tupate ungo ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hizi mechi ambazo zimesalia, licha ya kwamba unasema ili gap huoni wapi mnakwenda kulizibia, unazitazama kwa namna gani mechi hizo?
Mimi naziangalia kwa yaani uwezo wa kushinda zile mechi tayari nishafanya mistake nyuma. Kosa la nyuma ndio linanihukumu mimi. Ile kosa nililofanya nyuma ndio linanihukumu. Sio kuanzia sasa hivi hapo kwenda hapo mbele kwenda kumalizia. Hizo kumalizia zote nashinda. Hizi mechi zilizobaki hizi sina taabu nazo. Lakini ile kosa la nyuma nililofanya lile ndio linalonipa adhabu mimi. Hiyo ndio adhabu inayonipa mimi kwamba kule nilishafanya kosa tayari. Sababu nimesuru nikapoteza 3.
Na namna ya kulisahihisha
Sasa mimi ninaweza kusahihisha nikashinda zote. Mwenzangu anakwenda kupoteza wapi? Yaani kwenye swali gumu kwenye kujiuliza tu hapo. Mwenzangu anakwenda kupoteza wapi?
ina maana kama asipopoteza ina maana wewe ndio
Basi ndio limeshaisha hiyo. Yaani unakuambia kwamba kwenye swala hii ligi ya kwetu hii imekuwa ni ngumu. Kila mtu anaangalia. Alafu mzunguko wa pili kila mtu anakuwa anaangalia kwamba nashuka daraja na balance vipi? Kwa sababu ukitengeneza raundi ya mzunguko ule mzunguko wa kwanza kama kuingia ya pili ukaona faida labda pointi 5, ukawaacha wenzako pointi 5 au 4, unakuwa na uhakika. Uhakika huu upo. Upo. Yaani mimi kwa swala la ubingwa kwa kweli Simba kubeba hilo ni timu yangu, lakini naliona ni ngumu. Ni ngumu. Acha tuangalie. Acha tuangalie itakapokuwa ya Mungu mengi, lakini mimi kila nikitazama hilo hapana.